Na Konde Boy Jeshi.
Nikamwongelesha kabisa chat moja refu sana tukiwa tunaongea,
Mhm. Eh.
nikamwambia ndio mara karibu mara ya tatu sasa amefika nchini akakosa kuperform.
Eh. Akakosa kabisa kupiga show.
Akaniambia mapromota wengi hawafikii jinsi walivyosikizana. Unanipata?
Mhm.
Jinsi walivyosikizana. Nikamwambia unajua mafans wako hawajui mlivyosikizana na promoter.
Promoter.
Naweza kukuadvise advice moja tu, usipande ndege ukafika Kenya kama mjasikizana na promoter.
Lakini Jalas, nikikuangalia na nikikucheki vizuri, ni kuna maneno ambayo unaficha, unaongea kwa fiche fulani. Unajua kwa nini nasema vile? Ni kwa sababu
Kuna mambo mengi watu wanasema kwa nini Harmonize hakuperform. Mambo mengi.
ni nini wewe tu umezungumza na Harmonize, kwa nini Harmonize hakuperform? Sema ni kwa sababu ya 1 2 3 4. Mambo ya promoter tumesikia sana. Eldoret ilikuwa hivyo hivyo promoter.
Kuna story ambayo inaendelea na iko chini ya maji sana.
Okay. Mhm.
Kwa Harmonize alipofika mjini Mombasa, unanipata?
Okay. Alipotua vizuri fresh zaidi ashafika Mombasani.
Alipofika akaingia mapokezi mazuri, ikawa amesema azungushwe na ile gari Range Rover moja safi sana pale.
Mhm. Ehe.
Kwenda kuzunguka akarusha pesa.
Pale ilikuwa pale Mama Ngina pale. Alirusha pesa.
Akarusha pesa.
Ehe.
Aliporusha pesa watu wakawa wanang'ang'ania, akaambiwa jamani, hapa
Shida.
italeta shida, unanipata?
Ehe.
Akasema usijali, hii mambo madogo, shida ikitokea sisi wenye tupo, Konde Gang, hii ni jeshi.
Tupo bana Konde Gang hapa hivi. Mm.
Akaambiwa usirushe pesa. Aliporusha gari windscreen ikapasuka.
Niliona ile gari windscreen side mirror yote nje. Hata zile maclips pale za juu zikaondolewa.
Akaambiwa kabisa, sasa ona. Akasema watalipa,
Management ya Harmonize, kina Harmonize wanasema hayo tutashughulikia.
utalipa, utalipa.
Eh.
So alipopelekewa balance yake, akapelekewa tayari imekatwa ile pesa ya ile si, ya, ulisema utalipa.
Ya windscreen na side mirror. Na Range Rover ni pesa ngapi? Sina. Okay. Mbona umepaniki? Usipa.
Atakuaga hata maneno ya nani ni shida kutoka.
Okay. Range Rover inakuja moja, side mirror ilikuwa niliona side mirror moja ishaondolewa kabisa ilikuwa.
Moja ikitoka inakuja na ile ingine.
Mm. Sitaki hiyo nyingine, nataka hii moja.
Hawauzi moja moja, hii si njugu. Hii si njugu, hii si njugu, hii si njugu.
Okay. Kwa hivyo mwenye promoter akasema hii ni Range Rover inahitaji vioo viwili.
Ndio, na kuna windscreen. Unajua?
Pesa ngapi? Hujanijibu swali langu.
Oh, nasikia akapelekewa 800K, balance ilikuwa ni kama 1M.
Side mirror. Mm. Mm.
Akapelekewa 800, walitoa 200 peke yake.
Side mirror 200,000.
Wacha 200,000. Ilikuwa inakuja karibu 700. Huyu jamaa akasema okay, all said and done, wacha nitoe hizi balance, wachukue 800, wachana na hiyo 200.
Gari. Eh.
Hapo ndio jeshi kamwa tena iko tena jeshini, tuko jangwani, tunataka pesa yetu, pesa yetu, pesa yetu.
Okay.
Saa nao pia ilikuwa ishaenda saa 9 asubuhi. Akasema basi kama uji basi asante sana, wacha tuweke pesa yetu kibindoni.
Eh.
Na ikawa hivyo.
Mimi nikupe angle yangu ambaye nilipata.
Ehe.
Nilisikia haswa kile kitu ambacho umesema iko sawa. Wakati ambapo Harmonize alikubali akasema kwamba ehe, nitalipa. Lakini before that kuna mambo ambayo yalifanyika ndio ikamlazimu ye kuruka. Ile wakati ambapo anatupa pesa pale Mama Ngina pale, alianza kutupia Wakenya pesa ya Tanzania. Wakenya ni wajanja, hawakupaniki. Unatupia watu pesa ya Tanzania wapi?
Tutaenda kubadilisha wapi jamani?
Tanzania, pesa ya Tanzania. Akaona hapa hamna, akachukua sasa, kuna maelfu ambao alikuwa nazo amepewa za Kenya, sasa mbadilisha badilisha, akazitupa akazitupa akazitupa. Unajua msanii ukiwa pale juu kuna ile motisha, watu wana jeshi jeshi, unapata mzuka fulani, mzuka fulani yenye hata huwezi control.
Ile kitu inakufanyikia, mzuka inakuingia. Ehe.
Akakasirika na mwenyewe akasema nipeni hizo pesa zote, akaanza kutupa dollars. Unanielewa?
Au pound.
Unanielewa? Siko kutupa, alianza Tanzania, akatupa za Kenya zikaisha, akaambiwa nipeni pesa bwana, Akapewa, akaanza kumaliza, sasa tufanyaje?
Kukanuka kunuka.
Wakampa pesa. Akatupa hizo dola dola dola. Kumbe hakuwa amefanya hesabu vizuri. Kushuka kwa gari, kuangalia hivi, karibu 200,000 zimeenda. Wacha msanii apate regret sasa. Sasa nipoteze pesa nimetupia watu na pia unikate huko. Akasema haiwezi. Haiwezi kabisa. Hiyo ndo habari mimi ilinifikia.
Usitupe pesa, usitupe pesa. Wakiwa wanakupenda wanakupenda bila kutupa pesa.
Sasa utafanyaje sasa?
Lakini yote tisa hakuperform na pia na Burna Boy pia alikuja kuchelewa.
Hakupiga show.
Naye unajua kwa nini alichelewa?
Najua kwa nini, kwa sababu vijana kama 50.
Ya vijana kuwa asababishe kabisa katika ile Jacket Festival.
Kabisa kabisa kabisa.
Na picha ambayo ya mwisho akiweka akiwa Eldoret ilikuwa amepiga tu kinyasa, amevaa kinyasa na kwa stage akasema na sound check, sound check.
Yes. Akiwa kwa stage pale, nafikiri ilikuwa ni sound check ile. Yes.
Ikawa ameteremsha ile tena kifua tupu. Kijana amekula tisi paka wanawake tu kwa comments pale.
Kabisa kabisa. Eh. Mm.
Oh, your honey, your chest, your voice matches your chest, your chest matches your voice, your voice and your chest are the same.
Mm. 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 Mm.
Paka unaanza kujiuliza jamani, ni six pack kijana amebeba chuma, mwili imejichonga kujichonga.
Six pack. Kabisa. Uliona akiingia Eldoret wewe akipokelewa mapokezi, amesimama juu ya gari, watu wamejaa mpaka.
Acha cha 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 cha. Unajua, kama mwanasiasa kabisa, watu manyumba wapi, unajua ikasemekana kuwa inaenda kukua kukua.
I mean really. Kabisa.
Haya, Jacket Festival naye ikaanza, ikaenda ikaenda, ikafika sasa watu wakachoka kumngoja Harmonize.
Mm. Mm.
Na MC unajua alikuwa D presenter 001.
D presenter 001. Kabisa.
Nasikia tu ni mafujo tu, mapombe inaibwa nini inapigwa wapi mwaga.
Harmonize yuko wapi?
Harmonize yuko wapi?
Konde Boy yuko wapi?
Yuko wapi Konde Boy?
Konde Boy.
Konde Boy hayuko. Baadaye akatoa statement refu, sijui nani akumlipa nini haikufanyika. Sijui kama uko na D kwa line tumuulize tu.
Presenter 001.
Tupige presenter, kwani kuliendaje? Kwa sababu mimi siku zote unajua nafanya kazi karibu sana na Wasafi, na hakuna vile Harmonize angetoka kule kama hajalipwa, kwa sababu ni rule, ni rule.
Mm. Kweli. Kweli. Kweli.
Na Harmonize ni mtu saizi anachapa 1.5 million ndio aingie kwako kazi, 1.5, 1 million, mtakavyosikizana.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini ndio mtu yoyote kutoka Wasafi apande ndege afike paka hapa kabla hajalipwa, ngumu sana, ngumu sana.
Ndio. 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 Ngumu sana. Kawaida wanalipiwa kule kule Dar es Salaam.
Wanalipiwa kila kitu na wapokei pesa tofauti kama si dola, kwa sababu wanasema pesa za nchi zingine zinawachanganya.
Unamlipa kila kitu na ndio. Ndio.
Unajua dola, unless unataka kumlipa na pesa ya Kitanzania ile, kama ni unamlipa 1 million ya Kenya, hiyo ni 1 billion ya huko.
So dola ndo inaweza. Mm. Presenter 001.
Yes, Aniki.
Mambo vipi, umelala bado?
Ni nini wewe? Kwani maruerue ya mandi bado imekushika mama?
Mambo baba.
Poa.
Kwema.
Vipi? Kwema, nashukuru, mafua kidogo lakini fiti.
Uko salama eh?
Hakuna mafua, hakuna mafua. Mafua ya nini wewe? Na nimekwambia uache pombe baridi.
Eh,
Hii ni pombe baridi na baridi ya Eldoret juu ya stage.
eh, eh, eh,
Utapona. Kunywa maji moto. Mamangu.
nasikia ulipigwa na chupa moja kwa kichwa.
Haikufika, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini kurushwa ilirushwa.
Haikufikia.
Yani kuliharibika.
Eh, eh,
Yesu wangu Kristo.
Iko hivi, tokea saa 3, event ilianza saa 3.
eh, eh, eh,
Ikawa iko poa, kuna MCs pale, tukaja sisi, ilikuwa mimi, Geta alikuja toka Pilipili, kutoka MOFM tulikuwa na Ben One, tulikuwa na Wambilianga.
eh, eh.
Yani crowd ilikuwa imekubali.
Kabisa.
Tukaipika hiyo crowd Mwakideu mpaka kwenye saa 6 usiku.
Mm,
Local artists walikuwa wa Eldoret, they performed very well.
mm, mm,
VIP ilikuwa imejaa, yani kila kitu kilikuwa poa.
mm.
Tulikuwa na watu kama wangapi hivi?
Roughly VIP had about 3000.
Eh,
Alafu sasa ile crowd ya regular walikuwa wengi.
eh,
Nikitoa namba nitakuwa muongo, lakini wacha nisiwe muongo kama Harmonize, niseme kulikuwa na 4000 k.
eh, eh.
Wangetoshea wapi hawa?
Ile tu ni kuchanganyikiwa ile K.
Hakuchanganyikiwa chochote, ngoja nije Dalangu. Ilipofika 6 usiku, saa 7 watu wakaanza kudai.
Mm,
Harmonize, Harmonize.
mm.
Sasa hiyo time yote mi nikirudi backstage nauliza, huyu jamaa vipi?
Geta akaniita, Geta akaniambia, "Di, kuna tatizo."
Wa.
Nikamwambia, "Kuna tatizo gani?" Jamaa amekataa kutoka kwa hoteli.
Ah.
Amekataa kutoka kwa nini? Hajalipwa. Amepelekewa pesa na brother Karis. Karis ni one of the guys ambaye alikuwa amemleta. Actually, the guy who brought Harmonize is Karis. Shadow alikuwa tu kama promoter. Brother Karis anaitwa Jeff, alikuwa yuko hotelini na begi na pesa. Balance ya Harmonize. Because deposit alikuwa ashapewa deposit in Kenya shillings.
Okay.
Alikuwa na deposit ya 750,000.
Okay.
Alikuwa ameitisha 1.5.
Okay.
Kwa hivyo balance yake alikuwa amepelekewa in Kenya shillings.
Okay.
750.
Yes, alikuwa amekuja na jamaa fulani anaitwa Joel, sijui ndio manager. Wakasema hawataki Kenya shillings. That's about 1:30 in the morning.
Yesu wangu, wanataka pesa gani?
Anataka dola.
Mama yangu.
Saa 7 usiku.
Yes.
Saa 7 usiku na hii Eldoret dola inatoka wapi?
Akaambiwa labda tuende Kabarak tukamshe mzee Moi. Maana sasa hivi dola inatoka wapi? Akabembelezwa for a whole 2 hours. Akakataa. Nikaambia Karis, sasa tuko mimi, Karis na Gate na Pavin kutoka Emo.
Aha.
Because Pavin said naweza nikawa na solution kwenye gari nina dola.
Uh-huh.
Twendeni tuchukue dola tumpeleke hotelini, ama can they come here? Waje kwenye parking.
Yes.
Tubadilishe hela, mimi nichukue cash, tuwape dola.
Yesu.
Akasema hawawezi toka. Sasa kizungumkuti kiliingilia wapi, Alex? Pavin alikuwa amekuja na dereva. Dereva naye akaenda akaingia kwenye sheshe. Dereva simu akawa mteja.
Yesu wangu.
Dereva hapatikani. Nikamwambia Karis, mpigie Omosh simu, weka kwenye speaker nipe. Nikamwambia Omosh, naomba kuzungumza na huyo manager. Tumweleweshe kwamba wanaweza wakachukua hela ya Kenya wakae nayo. Asubuhi Karis yuko tayari kuwapelekea dola warudishwe hela ingine.
Kabisa.
Alex Mwakideu, they totally refused. Bado tuko kwenye parking tunajaribu kunegotiate. Chupa, yani tulianza kuona viti. Mimi nakwambia hakuna watu righteous kama VIP. VIP ndio walianza kutupa viti.
Hey, hey. Washa
Wa?
VIP ndio alianza kutupa viti. Pesa yetu, haki yetu, Harmonize aya regular wakaingilia.
Yesu wangu.
It was so bad.
Harmonize hakupanda jukwani.
Hakupanda jukwani ama hakushuka kutoka hotelini. He did not even leave his room.
Hey.
Kwa sababu alikuwa anataka dola.
Wait, anataka dola. Alafu dola Jalas, hata kama ulikuwa unataka dola, mbona unasema last minute?
Na pesa ya kwanza alichukua ilikuwa ya Kenya.
Hey.
Alichukua Kenya shillings because from what I understand, pesa zao zimekuwa zikitumwa, wanatumiwa check. Umeona? Check zimekuwa zinatumwa, wanangoja cheki na machua, wanasema sawa, mpaka ile ya mwisho, mpaka deposit ya mwisho, kwa sababu mpaka ukubali kupanda ndege utoke kwenu, ina maana mmekubaliana.
Kweli.
Haya, vurugu ilianza JKIA. Harmonize alifika JKIA akakataa kuingia kwenye gari ambaye alikuwa amepelekewa imchukue, akasema hiyo gari si klasi yake,
Hey.
akabadilishiwa gari. Alipofika Wilson akasema anasikia njaa, akapelekwa Weston kula. Kufika Weston kwa parking akasema haezi kaa kwa restaurant, akikaa kwa restaurant Weston wamlipe, manake ni kama amekuja kupiga show Weston.
Hey.
Hey.
Huyu jamani Michael Jackson
Hey.
Konde boy.
Konde boy.
sema
Wa?
the only place atakubali kula ni kama atalipiwa room aende ajifiche kule kwa room.
Eh. Aha.
Akalipiwa room akaenda kakaa akala.
Aha.
Mimi nilipofika Wilson, manake tulisafiri na wao,
Eh.
Alex, fans, hata wewe hata Jalango, you are big names, wanawasimamishaga katikati ya barabara, wanatoa simu, mnapiga selfie, manake fans ndio wametuweka mjini, manake fans ndio wanatusikiza sisi kwenye redio.
Kweli.
Leo hii mtu ambaye anasikiza mziki wako anakuomba selfie, manager anasema hamko tayari, hampigi picha, hamtaki.
Zito sana. Asante sana. Eh.
Not a single selfie. So Harmonize, mimi ukiniuliza, ningependa kusema kitu kimoja tu, ajishushe, Mwenyezi Mungu amuinue.
Eh. Eh.
Haijalishi walikuwa na vurugu gani na promoter ambaye alimleta. Angechukua ile hela aiweke, ama maneja wake aiweke, aende fans wake wamuone, hayo mengine wangesort baadaye.
Shukran sana D.
Karibu.
Saa 1:30 saa za Afrika.